Funguka! Mlango funguka! Mlango funguka! Mlango funguka! Mlango funguka! Mlango funguka! Mlango wa fedha! Mlango wa uzima! Mlango wa ujenzi! Mlango wa kazi! Mlango wa masomo! Mlango wa kuandikwa! Mlango wa shamba! Mlango wa ujenzi! Mlango wa mahari! Mlango wa heshima! Biblia inasema Petro alifikiria anaota. Walipofika kwa barabara yenye inapita kwa mji, malaika akamwambia, baki peke yako kwa sababu uko salama. Kuna mtu ako hapa, ninaagiza malaika asikuache kwa hatari, akuvushe kwa majini, akuvushe kwa wachawi, akuvushe kwa laana zao, atembee na wewe. Alipomwacha ndio Petro akasema, ah, kumbe si ndoto. Nilikuwa nimelala. Kumbe nimetoka. Nimetoka kwa vifungo. Nimetoka jela. Nimetoka kwa vifungo. Nimetoka kwa kifo. Ni ukweli. Hata kuna mtu hapa utashangaa. Kumbe ni kweli. Kansa imeisha. Fibroid imeisha. Kifafa imeisha. Saratani imeisha. Sema ni kweli. Sema ni kweli. Sema ni kweli. Niandikia ni kweli. Niandikia ni kweli. Sema ni kweli. Alifikiria ni ndoto, lakini akapata ni kweli. Na Petro anasema, kama nimepona nipeleke kwa maombi. Kama nimefunguliwa nitaenda kwa maombi. Mwenye atapona leo usikae nyumbani, rudi kwa maombi. Kwa maombi. Ishi kwa maombi. Usiache Mungu. Najua kuja sababu ya shida. Ukipona shika maombi. Petro anapogundua ni ukweli, haendi kwake, haendi kwao, haendi kwa rafiki, haendi Uganda, anaenda kwa Mary mama ya Marko,
Yatsia wa Mary mama wa Marko,
penye watu wanaomba.
Basaya.
Nikipona nitakaa kwa maombi. Nikifunguliwa nitakaa kwa maombi. Nikipata kazi sitaacha maombi. Nikitoka kwa kifo sitaacha maombi.
Yes. Amen.
Petro akaenda penye wanaombea. Na wenye walikuwa wanaomba hawajui muujiza yenye walikuwa wanataka.
Bali basayanga. Ndio. Muujiza kwali benyere.
Walikuwa hawajui.
Ndio. Bamanyire.
Walikuwa wanaomba tu.
Bali basayanga tsa.
Kwa sababu hata wewe unaomba tu.
Ndio. Wesi usayanga.
Na hujui chenye unasema kitafanyika.
Nokumanya shibolanga shitokhubola.
Chochote chenye umesema,
Lomalome.
yoyote uliongea tangu asubuhi ifanyike basi. Shiloleshe, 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 shiloleshe.
Shikholeshe. Shikholeshe.
Kwa Kinyoro tunasema siegoleke, siegoleke.
Kuna maombi.
Natsia wa masayo kali.
Akaanza kubisha.
Nachaka khung'onda.
Penye walikuwa wanaomba.
Basayanga.
Kwa nyumba ya penye maombi iko.
Munzu yali amasayo.
Wenyewe wamefunga gate.
Bakule geti.
Wenyewe wamefunga.
Abene bekale.
Wenyewe wamefunga.
Abene bekale.
Hii malaika funguangi.
Malaika yekula ta.
Hiyo mlango malaika funguangi.
Kuno malaika yekula ta.
Yenye wenyewe wamefunga.
Abene bafunjile.
Yenye ilifunguka ilikuwa ya Herode.
Kwali kwa Herode.
Yenye ilifunguka ilikuwa ya mapolisi.
Kwali kwa maskari.
Yenye ilifunguka ilikuwa ya waganga.
Kwa bafumu.
Lakini yenye wao walifunga, malaika funguangi hiyo.
Bafunjile. Ah.
Uko hapo umejilani mwenyewe. Uko hapo unasema hautafanikiwa. Uko hapo unasema imeisha. Hiyo wewe mwenyewe unafungua.
Amen. Ne wikula muliango.
Hiyo wewe mwenyewe ndio unafungua.
Ne wikula muliango ko.
Umeelewa hiyo? Anaendelea kubisha.
Aendelea khung'onda.
Hata saa hii mwenye anaitwa tasa, naona watoto wanabisha.
Kata saino. Mukumba.
Lakini ni wewe wa kufungua.
Ne
Kuna watu wananielewa, lakini hata huyu kukuja na kukaa kwa gari yangu na kuletwa hapa si kufanyia muujiza.
Udamuujiza niye muujiza.
Asipoamini, asipofungua mwenyewe.
Nalesubira yekula omwene.
Nimefikisha mahali namwambia shuka, ananiambia tunaenda tuna wewe.
Amusi wemani nandi nabola nawe.
Kukuja na mimi haimaanishi ni kupona.
Okhwitsa
Kuna mlango yenye amefunga na huzuni.
kuno
Watoto wangu nilizaa watoto gani? Kwa nini niliteseka? Hiyo lazima ufungue mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amina inakuwa wapi tena? Urafiki imeisha. Imekuwa injili mbaya tena. Petro akabisha. Nakhong'onda. Akabisha. Nakhong'onda. Nakhong'onda. Haleluya! Kijakazi anayeitwa Roda akaenda kufungua.
Omukhali Roda natsia khufungula.
Alipofika akasikia ni Petro.
Niyola. Nalola Petro.
Alafu badala afungue akakimbia.
Nalekula ta nandiyerukha.
Anaenda kwa Petro, Petro, Petro.
Atsia olomona Petro.
Wewe, wacha kurukaruka.
Lekha khurukaruka.
Fungua mlango mwenyewe. Ninaona gari inakuja kwa boma, fungua mlango. Naona ujenzi wako, fungua mlango. Naona neema ya huduma, fungua mlango. Ninaona nguvu za Roho, fungua mlango. Hiyo maombi haifunguangi.
Nyasaye kekulango ta.
Hiyo maombi haifunguangi.
Nyasaye kekulango tawe.
Nisingekubali kutumikiwa na Mungu, singefika hapa.
Nalafuchila orumishe nende Nyasaye. Shiyakholano tawe.
Mwenyewe nilifungua.
Omwene
Kuna mlango ulifunga.
kuno mulango kwekala.
Kuna mlango ulifunga.
Kwekala.
Ulikata tamaa. Hauna tumaini. Umejidharau. Umejiachilia. Hata wewe ni mama miaka 40, lakini sasa unakaa kama mama wa 90 years. Umeacha matiti imefika hapa. Hauna shikamata. Wewe umejiachilia. Unaangalia kama marehemu. Fungua mlango! Nasema fungua, fungua mlango. Fungua, fungua, fungua mlango. Wewe ni mrembo tena. Wewe ni wa maana tena. Wewe ni mkuu tena. Utauza tena. Utasifika tena. Utapendwa tena. Utajisikia tena. Utaongezeka tena. Fungua! Akaenda akawaambia, Petro, Petro amekuja. Na wenye walikuwa naomba akamwambia, wewe kwenda huko.
Basayanga. Ewe tsia
Wewe ni mjinga. Huyo mtu amekufa.
omundu yafwile.
Huyo ameuawa.
Oyerwe.
Ako kwa pingu.
Ali muboye.
Haezi toka.
Shanyala ta.
Na akamwambia nimesikia.
Nimesikia.
Nimemuona.
Wake.
Babola basi ni malaika uwe.
Kumbe niko na malaika wangu.
Ni malaika wanje.
Kumbe niko na malaika wangu. Na kama niko na malaika wangu, na kama niko na malaika wangu, basi ataniletea mambo ya mbinguni.
Nende yetsa
Yes. Ataniunganisha.
Kumboyera alala nende Nyasaye.
Nende Nyasaye, no? Bwana Yesu apewe sifa. Kama niko na malaika wangu, magonjwa yangu itapona.
Nende malaika.
Basi wakasema ni malaika wake.
Babola ni malaika uwe.
Lakini aliendelea kubisha.
Lakini yatsirira okhong'ona.
Biblia inasema walipofungua
Indakano ibola libafungula
wakashangaa. Wakamleta ndani.
bamurera mukari.
Akawaambia shh.
Nababola
Nyamaza. Akawaambia shh.
nababola
Mkipaza sauti nitashikwa.
munyasia isauti ndilatira.
Si mnajua Yakobo ameuawa?
Sumanyire Yakobo yerwa?
Si mmejua ameuawa?
Sumanyire yerwa?
Hata mimi nilikuwa niuawe kesho.
Kata esie mbe ndirwe mungoloba.
Nimetoka.
Erulire.
Malaika amenitoa.
Nyasaye malaika yarusie.
Niko huru.
Ndi mulekhule.
Leo hii muujiza yako usiende kutangazia watu tena.
Lero muujiza kwo shotsia khubolela omundu ta.
Usiende kwa jirani unamwambia, "Hey, jirani, Bunyore tsa mwilwatsi uwe Bunyore. Akana tsakana
Nimepata tu kamchungaji ka Bunyore kadogo katoto tu.
Kashitsakana.
Katoto tu kadogo.
Kasarire mambo." Kumbe unaambia mwenye alikuroga.
Manyana omundu wakhuloka.
Wakikuuliza unatoka wapi, waambie natoka kuuza nyanya Maeni.
Bakhubola elokusia tsinyanya mani.
Hiyo mlango yenye ulifunga mwenyewe vuruta.
Muliango kwikalo omwene
Nataka unyoshe mkono wako mbele. Simama kwa miguu yako.
yema.
Simama kwa miguu yako.
Yema nefilenje fyo.
Kuna vitu umejifungia.
Uli nende findu fweyikalira.
Kuna heshima unasema haitawahi kuja.
Uli nende heshima wabola shiletsa tawe.
Unasema hautawahi pona kwa sababu uko na kansa.
Wabola sholiona ta lwokhubera uli nende cancer.
Kuna ugonjwa wa moyo.
Oli
Kuna mgonjwa wa damu. Uko na HIV.
malwale.
Unafikiria kwamba haiwezekani.
Opara shinyalikha ta.
Nataka unyoshe mkono.
Ndenyanga
Nyosha mkono wa kuume.
mukhono kwesatsa.
Eka mbele vizuri. Angalia mlango wako vile huwa unaifungua. Nataka leo hii nitahesabu 1 mpaka 3, nawe ufungue.
Nawe
Kuna baraka inabisha, kuna muujiza unabisha, kuna matendo yanabisha, kuna neema inabisha. 1, 2, 3, fungua! Fungua muujiza wako, fungua neema yako, fungua muujiza wako, fungua kipawa chako, fungua muujiza wako, fungua neema yako, fungua baraka yako. Nyosha mkono, fungua! Mlango yenye maombi ifungui. Wewe ndio unafungua.
Masayo muliango kwomushaya kamasaya kalekula ta newe wikula.
Wewe ndio ulijifungia.
Newe ikalira.
Wewe ndio ulijilaumu. Wewe ndio umejidharau.
Newelauma. Newereka.
Idris alisema nataka kuua mtu na bunduki
Idris yabola enya khwira omundu nende ibunduki.
kwa sababu contract imeenda.
Icontract itsile.
Idris akaona maisha haitasimama, lakini alipofungua mwenyewe akasamea, akalia.
Matsi nalola bulamu buwere. Lakini yekula omwene nalekhula naleshela.
Kwa boma lake naona kuna kanyumba kamejengwa bila ile contract ya ujinga.
Mulitala lyendola khatsu momashwe bila icontract yobusiru.
Kuna kitu nataka ufungue.
Uli nende shindu shenyekhana wikule.
Ya walikunyang'anya hiyo, lakini kuna yenye wewe unaweza fungua.
Bakhunula eyo. Uli nende shonyala khwikula.
Fungua! Kuna kitu naona kinakuja tena.
Ye uli nende shindu shitsanga.
Kuna muujiza unakuja. Fungua maisha yako. Fungua ya mlango. Fungua ya mlango. Fungua ya mlango.
Yikula
Yeah. Mlango ambao maombi haifungui.
muliango wa masaya kalekula ta.
Mlango ambao mlango haifungui, maombi haifungui. Mlango yenye maombi haifungui. Fungua mwenyewe. Fungua mwenyewe. Mwenye unaona mkono wangu. Mwenye unaona mkono wangu. Fungua mlango huo. Nyosha mkono mbele. Fungua hiyo mlango. Fungua hiyo mlango. Fungua hiyo mlango. Mlango ya uchumi, mlango ya masomo, mlango ya promotion, mlango ya neema, mlango wa ng'ambo, mlango ya miujiza, mlango ya kufaulu. Paza sauti kubwa. Ongea kwa sauti. Fungua!
Milango ambayo maombi haifungue.
Muliango kwa masaya kalekulaka.
Kuna milango ya chuma ilifunguka yenyewe.
Muliango chefichuma chekukhe.
Najua ulienda ng'ambo, Mungu alifungua mwenyewe.
Manye wasingirakho Nyasaye kulumwe.
Najua umejenga, Mungu alifungua mwenyewe.
Manye wombakha Nyasaye
Lakini ili ukae na amani hapo, we mwenyewe fungua.
naye paka nende obulamu kulumwe.
Ondoa vikwazo mama. Ondoa laana kwa watoto mzee. Wacha kulalamika. Fungua mwenyewe. Usiogope kwenda nyumbani. Enda kwa ujasiri. Fungua mwenyewe. Usiogope kushona nguo. Vaa waone umebarikiwa. Fungua mwenyewe. Fungua mwenyewe.